Help! Hello? Help! Anybody hear me?
Help me!
Really?
Help!
Pete, you hear that?
Oh yeah. Here we go. Huku mamba, kule kimbunga, hapa mafuriko. Tutatoka na roho zetu. Unalikumbuka lile bogi ambayo ilikuwa inanyesha kipindi fulani hapa da? Sasa ile pale mvua ambayo ilikuwa inanyesha basi zidishe kama mara 5 hivi, ndio unapata mvua ambayo inatiririka hapa Florida. Mvua ya maana, king'ora kinalia. Kutahadharisha watu kwamba kuna kimbunga cha level ya 5 ambacho kinaitwa Wendy. Kinakuja kwa kasi upande wa nchi. Wale ambao wanakaa maeneo hatarishi inabidi wahame. Polisi nao wanasimama barabarani kuongoza magari na mwelekeo. Kuna mahali hapatakiwi kwenda. Huko hapa faini nendeni huku. Ndo hapa msichana Ali, mwanafunzi bingwa wa kuogelea huko chuoni, anapokea simu ya dada yake aliye ng'ambo. Ali, uko wapi? Na baba, nimesikia habari za kimbunga huko Florida. Sikieni, tokeni huko haraka iwezekanavyo. Lakini Ali azungumzi na babake muda sasa, hata kuonana naye ni kitambo. Hawapo kwenye mahusiano mazuri kabisa. Aachane naye? Hapana, damu ni nzito kuliko maji. Anajaribu kumpigia baba lakini hapatikani. Bahati mbaya zaidi anaenda nyumbani na kukuta nyumba ni tupu. Baba hayupo, hajulikani kaenda wapi. Sasa afanye nini? Muda upo upande wake. Da, hii kweli ni balaa. Mbombo ni ngafu. Anaona ni bora akamtazame kule kuna nyumba yao ya zamani Carol Lake. Lakini eneo hilo ni hatari sana. Ni moja ya sehemu ambazo zimeainishwa kwamba zimekumbwa na kimbunga cha mafuriko. Askari anajaribu kumzuia Ali, hapana kwenda huko. Lakini ni kitu gani ambacho kitamzuia binadamu ya dhamira yake? Ali anageuza gari na kuelekea Carol Lake kumsaka babake. Anachoomba ni amkute huko, amkute akiwa salama salmin. Kufika anaangaza macho, babake hayupo. Anaita baba, baba, kimya. Lakini ngoja. Anashuka chini ya nyumba kukagua. Huko kuna sehemu ndogo ya kuhifadhia vitu. Sehemu hii hapa imejaa maji ya mafuriko. Ili anaangaza, anamwona babake akiwa amezilai na ana majeraha. Sasa shida inakuja hapa, maji tokea ziwani yanaingia ndani kwa kasi ya ajabu. Huko nje napo hakuna hata pa kukanyaga, maji yamefurika ya kutosha. Na kibaya zaidi kinachotoka huko ziwani sio maji pekee yake, bali na mamba pia wanamwagika mtaani, na wengine tayari wameshaingia mpaka ndani ya nyumba. Sasa Ali na babake wanajikuta kwamba wapambane tu na mafuriko, bali wanapambana na viumbe ambao wana uchu wa kuwaua. Kosa moja, kifo. Yapo ilikuwa kama vile tela tu. Movie yenyewe nitaileta kesho ikiwa mwanzo mwisho. Naamini kwamba utaenjoy dubwana ili hapa. Chao.
Help!